Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, ni wasaa mwingine tena na kuletea exclusive interview na tajiri bosi Issa Tambuu. Mambo vipi bro?
Safi, inakuwaje ndugu?
Kwema kabisa.
Sema.
Hongera bana, naona unakimbiza mzigo kabisa huu mwezi wa Ramadhani na vitu kama hivyo.
Tupo namshukuru Mungu, mambo yeah.
Na umekuwa ukifutulisha kitu ambacho unajua mwezi mzima, unajua kuna wale wengine wanafanya kwa siku moja, we mwezi mzima. Hii kidogo kama imeshtua watu, hii ikoje hii?
Sasa kuitafuta, unajua kuitafuta akhera si kazi. Kwa hiyo lazima utoe vile unavyovipenda. Unajua kufutulisha tu ni hela unaitoa pale.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, kwanza tunafuturu watu zaidi ya 50. Subiri ndo muda ndo huu utaona hapa mapochopocho.
Yes.
So Doto nakwambia hamna nyama, kuna kila kitu, kuna nyama, kuna tambi, kuna ubwabwa, kuna nini.
Doto aliiponda ile futari.
Hayo si mzalamu, unajua maneno yake.
Maneno hawezi kukosa.
Kwa hiyo tunawashukuru Mwenyezi Mungu ametujalia tunapata fedha. Hiyo kidogo tunagawana na ndugu zetu, tunafutari, tunashukuru sana.
Kabisa. Ni kweli kabisa. Lakini ni umekuwa ukifanya pia hata hiyo mifungo mingine ya nyuma. Imekuwa ni endelevu. Unahisi kuna namna inafanya pia unapata ya mafanikio pia?
Sasa mafanikio ni kawaida. Unajua unapotengeneza, wanasema unaitengeneza akhera, tunaitengeneza kwa mikono yetu. Lakini mimi pia napenda kujumuika sana na watu, ile nikutana na watu wengi nafurahi sana. Kwa hiyo na mimi kwangu naona na inanipendeza mwenyewe kwenye moyo, kwa naona nafanya tu kila mwaka nafanya.
Yes, kufanya. Kwa hiyo so wewe umeshazoea ni kawaida.
Nishazoea, imeshakuwa kama kawaida yangu. Na washajua watu wa Kinondoni, najua kufuturu kwa Tambuu.
Mida ikifika wanasogea.
Wanasogea tu.
Jambo zuri na jambo la busara kabisa. Lakini tuzungumzie hili pia. Kuna siku ulikuwa kwenye site zako za mijengo yako, ukawa kama umeanzisha story za ndoa, mahusiano na vitu kama hivyo. Ile kama ilichukua tension, iliwachukua watu hivi mpaka ukasema nataka nije na darasa na nini. Ile ilianzaje kwanza?
Sasa mimi si nilipost, unajua mimi napendaga kutengeneza vi content, wewe unajua mimi mtu wa vi content.
Yes, yeah.
Mimi niliwauliza watu. Nilipost nikawaambia mawaidha kwamba watu wengi kwenye ndoa zao wanakuwa wana mitihani sana. Yaani kila ndoa inakuwa na migogoro. Nikawaambia jamani, lengo la ndoa si migogoro. Mtu anaoa ili apate kufurahi, yani ukifika nyumbani mashallah mke wako anakupendeza, anakufanya nini, ndio maana ya ndoa. Lakini bahati mbaya sana ndoa nyingi, yani katika ndoa 40 basi utakuta 25 zote zina migogoro. Baba akifika nyumbani mama kanuna, mama yani wote ni mali. Na yote ni hii sasa inachangia haswa kwa wanawake. Sasa hii mimi naona kwa wanawake 90%, alafu mwanaume naye anakuwa na 10% tu. Wanawake zetu wamekuwa kwa mimi maoni yangu, cha kwanza wanawake zetu wamekuwa ni watu ambao sasa hivi kuna teknolojia kubwa sana.
Changamoto kubwa ipo kwa wanawake. Ulivyoona, yes.
Kwa hiyo wamekuwa wanataka kumfuatilia mwanaume. Afu mwanaume ni kiumbe ambaye hapendi kufuatiliwa. Yaani iko hivyo ameumbwa. Yaani hata wewe ukiona mchumba wako anakufuatilia sana unaona huyu vipi bwana huyu anaingilia.
Mbona kama anaingilia?
Kwa hiyo mwanaume ni ile ana ule umimi, kwa anataka kila kitu akifanya kama mwanaume. Kwa hiyo sasa kwa mwanamke tena anataka afuatilie wewe umetoka wapi? Pengine labda wewe umetoka kwenye mihangaiko yako tu ya kawaida.
Toka asubuhi unahangaika.
Wewe labda umechoka umefanya nini, lakini unafika nyumbani anakuambia umetoka kwa wanawake zake wewe, unaona kwa inaumiza, inakuchanganya, unaona vipi huyu, umeelewa?
Inaumiza sana ile.
Kwa hiyo inakuwa hivyo.
Mimi nakula bado hujasali wala huna swaumu.
Hebu ngoja simu zima za simu zako dalali.
Yaani hapo inakuwa dhambi zangu zote unachukua wewe. Kwani unanisema mimi? Kuna dini inasema umseme mwenzio? Kuna Qur'ani inasema umhukumu mtu?
Sasa Doto mbona unachonichanganya?
Wangapi wana madhambi?
Hebu ngoja.
Wangapi wana madhambi? Acheni nyie kuiongopea dini.
Ngoja, unachonichanganya namna gani watu wanafutari, anahoji namna gani kuna
Yes, yes.
Anafutari wewe unafutulisha, unaenda kufutulisha.
mapunguzo.
Watu wenyewe wanalisha magimbi hapo. Huu mwandazimu nini? Kufutulisha mchezo nini?
Nawalisha.
Ishi kiuhalisia Isa, acha kuwaiga watu wazungu huko, naona si Waarabu wanafutulishana mambo ya achana nayo. Wewe bado una deni la watu la magari.
Kwa hiyo unataka
Hao wanapushiana watu, si ngozi nyeusi hatupushiani. Nani weka kupushi? Zidi ya benki ndio inakupushi.
kwa hiyo unataka tu si ngoja.
Acha usiongope watu unafutulisha. Wewe dini kila mtu anaijua na anaipenda. Sawa. Hivi wangapi dunia hii ukiambiwa wafuatilie wasiofunga? Au unamuona DOTTO MAGARI unashauti mitandaoni mishipa shingo inakutoka, ndio dini nasema hivyo. Unajizalilisha. Dhambi zangu zote unabeba wewe. Unanisemea nini sasa? Mimi ndio nimeona nakula peke yangu.
Kwa unakula
Sijui nafunga nakula yote sawa tu. Isa unajinyima unafunga baadaye unafanya zinaa jioni.
una uhakika gani?
Acha dhambi. Wewe binadamu Isa, unasimama unapata nguvu. Unaweza kuihimili dini wewe siku 30 bila kukutana na mwenzio.
Sina
Acha bwana.
Huyu ana mke ameoa kabisa.
Acha uongo. Kuoa mchezo harusi yake uliiona lini? Mafilimaso wanaoaga. Wanawake zake watu wakija wanakaa kwenye magari muadi wanasinzia. Acha mchezo na kuoa wewe.
Wewe.
Au wewe mali zipotee. Kuoa mchezo ni sijui nikuulize.
Masharti magumu.
Aloa saizi nkapa si yuko kwa mkesa 12 angeshaondoka. Yuko kwenye foleni Nembe Zibichi. Anaenda kufuturu. Anatufutulisha juu ya maboneti ya gari hapo.
Mwacheni bwana.
Sasa utamwenza huyo au?
Ila Doto.
Nimesemaje? Nimefanyaje?
Ah, yeah.
Ngoja nikwambie, mimi unajua naishi kiuhalisia, simshobokei mtu, sina uoga na mtu. Mimi namshukuru Allah tu, Mwenyezi Mungu ananipa pumzi. Yaani mimi kila nikiamka kwangu ndo furaha, najiona tajiri. Pumzi ile ni utajiri.
Sasa lakini ndio mbona interview yangu umekaa wewe ndo kama yako.
Hii ah.
Interview gani bwana halo? Hela si zako, hela za majini, maamuma ina buka la buka si bwana. Kaburi lako takuwa lina mchanga, ina kiko, malaika hawaji siku ya kufa, ina la buki kusa. Malaika akusogelei wala akulizi ina nani uliko na nenda wakichwa kama upanga.
Kwa namna ambavyo wanawake ndo chanzo kikuu cha mahusiano mengi kuwa kwenye shida. Yes.
Sasa mimi unajua nikataka kuambia, mimi nikataka nianzishe kisomo, sema sasa mambo yamenibana, lakini inshallah ngoja Ramadhani ishe nitakuwa nimepungua, nimefunguza nini stress, tutafanya kitu kizuri kabisa.
Yamekuwa mengi.
Lakini kwa sasa hivi nataka niwaachie ujumbe kitu kimoja, hasa kina dada zetu. Ukiona mume wako, mwanaume wako amekuoa, manake ameacha lundo la wanawake, ina maana amekuthamini, amekuona wewe ni mtu mbora kuliko yoyote, ndio maana akakuweka ndani.
Ndio maana kakuweka ndani. Yes.
Sasa wewe ukitaka kuona kwamba wale wa nje pengine hata hawapo, lakini wewe kwa hisia zako unadhani ni bora kuliko wewe, haipendezi. Mwisho wa siku utatengeneza magomvi. Ndio maana kuna dini, sisi dini yetu imetuambia tusidhaniane dhana mbaya, yani tusichunguzane, maana wala tajasas. Mungu amesema wala msichunguzane, kwa sababu katika kuchunguzana mtajenga dhana mbaya. Yani mke wako akataanza kukuchunguza, huyu atakuwa na mwanamke mwingine huyu, umeona anachunguza sasa. Akisha yeye ataanza kukudhania vitu vibaya, kumbe pengine wewe hata hufanyi kile kitu au hujafanya, au pengine hujafanya kabisa, lakini anakudhania umefanya.
Una huo hata huo muda.
Kwa mwisho wa siku inaleta wewe unafikiria kitu kibaya, kwa nini ananifanyia mimi kitu kibaya? Umeona, ndio lengo la Mwenyezi Mungu, msidhaniane, yani msifikiriane kitu kibaya.
Kuna namna teknolojia pia imeharibu hiyo maana ya simu hizi.
Teknolojia nini na simu na nini na nini, umeona? Kwa hiyo imetaja kuitengeneza kwa uzuri na tutakuja kuizungumzia inshallah.
Kabisa.
Mwenyezi Mungu atatujalie umri mrefu na afya ya.
Muda tupate muda mzuri kabisa. Kitu ambacho nataka tukizungumzie hivi karibu, yani tuseme kinachotrend sasa hivi ni kuonekana Manara amemchukulia hatua Maimartha kwenye ile issue ambayo alizungumza kwamba mke wake alitoka nyumbani na vitu kama hivyo, na ame demand kulipwa zaidi ya bilioni 1. Sasa tukasema mzee wa busara, ningekukuta kuna namna utaliweka hili.
Sasa unajua unapokuwa maarufu na penyewe lazima ukubali kubeba mzigo wa miba.
Yes.
Wanakwambia umaarufu ni mzigo wa miba. Usishangae kuna siku watu watakuja kuamka watakwambia sasa tangu jana tumemkuta guest. Ni kawaida kwa sababu ukishatengeneza brand ni kusoma ni kitu cha kawaida kabisa.
Yeah, yes. Brandi. Na kuna namna watu wanatafuta kukuchafua.
Lakini pia sasa hii ipo hata kwenye dini, hata mitume wetu walikuwa wanasema vibaya. Kwa hiyo mimi binafsi mimi siwezi kuchukia kabisa. Acha useme, mwisho wa siku wanasemaga uongo na ukweli unajitenga. Kwani yeye alivyosema Zailisa na ameachana kweli? Si wako.
Ndio wapo, wanapakua wana.
Sasa kwa mimi ningeona mimi hata sina mpango na wewe. Lakini kama kwa kakangu hajamuona kwake hajampendeza, amekwenda mahakamani, maana si ndio, right?
Yes.
Yeah, amefuata haki yake za kimsingi pia. Kwa hiyo naye Maimartha naye atapata haki yake, kwa sababu kwenda mahakamani ni haki yako ya kimsingi, hatuwezi kumkataza.
Lakini
Lakini kwa mimi binafsi sidhani kama kuna ulazima wa kwenda mahakamani, kwa sababu yule ni mwandishi wa habari, anatengeneza content kwenye media yake.
Umuhimu.
Haji Manara ni content mzuri, kwa hiyo mimi kwangu mimi nimeona ni la kawaida tu.
Ingekuwa ni jambo la labda kukanyana na nini, lakini sio kufikisha
Sasa kama ingekuwa hivyo Nasibu ningekuwa nawapeleka mahakamani wangapi? Si wote sasa wana
Tushapotelea huko.
lakini kwa sababu ashajua ni content, anajua watu lazima watengeneze content kupitia yeye, kwa uzuri kwa ubaya.
Tushamlipa mabilioni. Kwa ubaya, kwa uzuri.
Content haitegemei. Content inaweza kutengeneza kwa ubaya, inaweza kutengenezwa kwa uzuri. Kwa mwisho wa siku kisha kuwa superstar, wewe bwana unaibeba tu, unaweka mfukoni, mnaendelea na safari yako.
Lakini mwisho wa siku ikafika. Ni kama ulivyokubali wewe, hii Doto anakuja pale anakuambia wewe Freemason, anaoaje wewe?
Si unaona Doto hapa anakuja na sasa wewe unaona waje wakati mimi na mke na mtoto.
Na anajua.
Chawi mkubwa wewe nini wewe unaona Na anajua, lakini tumeamua kutengeneza content watu wafurahi, na kweli watu wanalipokea kwa ukubwa sana sana.
Yes. Yeah.
Ukitaka kujua hilo, nenda kwenye video za Doto zote anazozipost. Zote anazozipost.
Za kukuzungumzia vibaya, negative.
Azitafute. Yaani kwenye account yake tafuta video zote zile zenye viewers 800,000, 600,000, 700,000, nitambuna yeye. Kwa unajua kabisa ni kitu ambacho kinafanya vizuri sana.
Watu wanafurahi, yes. Kwa hiyo ni si, kwa ushauri wako kwa Manara ulikuwa ni yani, kwa sababu nadhani bado hajailipa hiyo hela na huenda ana
Ya. Kwa mimi sasa mimi ndio ningekuwa Manara. Si nikwambia mimi ningepuuza, ningemwona yupo kazini dada yangu namwacha, kwa sababu mwisho wa siku hakutukana. Sidhani kama aliwatukana. Ni ile tu kusema sio ameachana, sio ni kitu cha kawaida.
Yes, hakutukana, yeah. Kitu ambacho wao wamesema kama sio kweli.
So basi hamna tabu jamani, dada yangu amesema tumeachana, mke wangu huyu hapa kamchumo mbele ya media, basi watu wangesema ama nani Maimartha muongo.
Ndio, yes.
Si mtu kabisa.
Ikaishia hapo.
Kwa mimi sikuwa sana kuna
Katika vitu vingine ambavyo vitu trend hapa ni issue ya upato.
Sijui kwako kama ulisha kupitia kwenye hiyo michezo, ingawa wanaume sio sana.
No, mimi nilishafanya nini interview nikawaelekeza. Upatu sio sehemu salama kwa sababu si kitu ambacho kimeidhinishwa na serikali yetu. Nchi yetu ina sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimepangwa, kuna sheria za fedha, BOT wametoa sheria. Ili upate kibali ili ufanye kukusanya fedha lazima una kibali kutoka BOT. Kwa ukiona mtu anafanya kitu hana kibali, maana yake anataka kukupotezea fedha zako. Lakini zipo njia sahihi za kutunza fedha zako, kuna benki, kuna Tigo Pesa, kuna nini. Weka, kwa sababu upatu ni kutunza fedha, haiongezeki hata shilingi 100.
Hata 100
Kwa unaweza kufungua akaunti hata ya fix, kwa unaweka hela yako, mwisho wa siku inakuwa salama.
usitoe kuliko
Kijumbe ni binadamu, Allah anaweza akamchukua, mauti ukamfika, anaweza akasafiri, anaweza akafanya chochote kinaweza kutokea, fedha zako utazipataje? Lakini taasisi za kibenki ambazo zimepewa mamlaka ya kisheria, fedha zako ziko salama sana.
Kabisa. Akitoka mtu lazima mtu atakuwepo pale.
Kachukue pale. Mimi sidhani kama kuna umuhimu wote wa kucheza upatu wa fedha.
Yes, nimekuuliza hivyo kwa sababu imeonekana huyo Nicole alikuwa ex wa Harmonize, ni msanii mkubwa, lakini ule msaada wa namna ya kumtoa na imekuwa ngumu.
Mimi sidhani.
Watu wamehoji sana kwenye hili, nikasema ngoja nimuulize ndugu yangu mzee Busara, yeye ana nini cha kuzungumza?
Kwanza unajua mtu yote anapofika na matatizo lazima mtu usononeke. Jela sio sehemu nzuri kwa mtu yeyote yule. Mtu yeyote akinyimwa uhuru, yani kunyimwa uhuru ni kitu kigumu sana kwa binadamu.
Yes.
Kwa hiyo ni kitu ambacho sema haifai, lakini mwisho wa siku naye kuna yake ameyafanya si vizuri, kwa sababu kama watu amekusanyia fedha na unawadhulumu, dhuluma imekatazwa katika dini. Mwenyezi Mungu amekataa kabisa katika kitu kibaya ni kumdhulumu mtu haki yake. Kwa hiyo hata dada yangu amekosea makosa makubwa, lakini ana wajibu wake ni kuwalipa watu fedha zake.
Huenda hana anafanya
Sasa kama hana, amekula dhuluma, shekhe, dhuluma inatakiwa ilipwe.
kwa lazima kuna namna itamkuta.
Lazima tunatakiwa ilipwe. Dhuluma mwisho wa siku kutetea kuna dhuluma, Mwenyezi Mungu amekataa kwa sababu
Kwenye Harmonize hapo ilitakiwa afanye nini kwa comment nyingi zinavyozungumza.
sasa kwa Harmonize kumsaidia mtu ni wewe na nafsi yako. Kusaidia mtu sio lazima. Umeelewa?
Hata kama ni ex wako.
Hata kama ni nani yako. Kutoa msaada ndio maana Mwenyezi Mungu akuahidi pepo kwamba si lazima. Kwa hiyo kusema Harmonize afanye, hapana. Yeye akiona inafaa, wewe ni mdada, ni Mtanzania, mtu yote akiona inafaa jitokeze amwekee bondi ya hiyo fedha, apate dhamana, arudi uraiani kupambana.
Kupambana kabisa. Mimi ni kushukuru, tuzungumzie biashara pia. Huu mwezi ukoje kibiashara?
Biashara tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana, alhamdulillah. Yale ambayo ametupangia, riziki anazotupangia sisi tunazipata kwa kweli. Na tunashukuru sana Watanzania, wamekuwa ni watu ambao wanatupokea kwa ukubwa. Mimi naweza nikwambia ni mtu ambaye kila siku sisi tunafanya biashara ya gari.
Kabisa.
Japo unajua biashara ya gari ni kubwa sana, ni ngumu yani, sio chakula hichi.
Naona yes, ni ngumu
Lakini sisi tunashukuru wamekuwa kila siku wanatunga mkono. Alhamdulillah, tunashukuru tunapata riziki kila siku tunagawana.
Kabisa.
Lakini pia mwezi wa Ramadhani umekuja na baraka kubwa, tunafanya biashara, tunapata zile ambazo tunachokipata kidogo tunagawana. Kwa mwisho tunawakaribisha, bado tuna ofa za Ramadhani nyingi, waje wakaribie tufanye biashara kwa pamoja.
Kabisa.
Siku zote tunawageuza wateja wanakuwa marafiki zetu.
Marafiki.
Na sasa hivi ni muda wa kusali. Kwa hiyo mtangazaji nakukaribisha. Interview unachelewa, na sisi kwetu sala ni bora kuliko chochote. Kwa hiyo twende tukasali na mwisho wa siku tunakwenda kufuturu.
Aize, tufuturu.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.